Kama kampuni ya PCT tunaamini kabisa tunapoenda kujenga hili kanisa mambo mengi yataenda kwenda vizuri kwenye eneo letu husika na kwa Tanzania ujumla. Tunaamini kanisa kama kanisa ni sehemu ambako tunao waumini wanatuombea, wananchi kama wananchi, tunapata amani na ushirikiano nchi kama nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tumewiwa au tumekuwa na shauku ya kuweza kuwasaidia ili sasa kanisa liweze kujengwa kwa wakati na liweze kukamilika. Tukirudi upande wa pareto, pareto sasa ndio kiunganishi kikubwa ambacho kimetuunganisha siku ya leo. Kwa hiyo kupitia pareto basi hii hapa inakuja kutusaidia kuweza kurudisha shukrani kwa jamii. Na hizi jamii zinakuwa ni tofauti. Inaweza ikawa ni taasisi kama tunavyofanya kama ya kanisa, mashule na serikali ya kijiji kwa ujumla. Kwa hiyo sisi kama kampuni ya PCT basi tutaenda kukabidhi hizo bando mbili za bati na simenti mifuko 10. Kwa hiyo niwaombe sana tuwe pamoja. Kwa wale wakulima wa zao la pareto, kauze kwenye vituo vyote vya kampuni ya PCT. Naomba sana huu msaada tuweze kuupokea. Na la msingi zaidi au la msisitizo basi tuwe pamoja na kampuni ya PCT. Pia sasa hivi tunapata changamoto kubwa. Wakulima tumelimbikiza maua ndani, aidha kwa kusubiri Krismasi au mwezi wa kwanza kuuza kwa ajili ya ada. Niombe kama utakuwa na maua nayo ndani basi kayauze PCT. Unaweza ukaenda ukaweka kwa wakala, pindi unahitaji pesa yako basi utapatiwa. Kwa sababu tunasema hivyo, tumepata anguko la ubora uko chini sana sasa hivi, tuna changamoto ya ubora wa maua. Na hiyo asilimia kubwa wakulima wamehifadhi maua ndani. Kwa hiyo tunavyohifadhi hivyo maua haya ndani basi yanapunguza kiwango cha ubora. Inapelekea sasa pia tuweze kuferi kupata maua ambayo yako bora. Kwa hiyo niwaombe sana kwa wale ambao wamelimbikiza ndani maua, tuanze kuyatoa kupeleka kwa mawakala. Kama utahitaji pesa siku ya Krismasi au kabla ya Krismasi utaweza kupatiwa na wakala. Lakini yapelekwe kwenye kituo yaweze kununuliwa na kusafirishwa kiwandani.
Hizo bando mbili za bati na simenti mifuko 10 zinatusogeza mbele. Na mimi kama paroko, jamani, nawashukuru sana. Unajua nikipita na wageni hapa usio naogopa kuwatambulisha kwamba hii ndio kanisa letu tunasalia huko. Lakini tukianza kusalia kwenye kanisa hilo, basi wao wanapita na watu wanasema twendeni mkaone kanisa. Twendeni mkaone kanisa, naonyesha kwa sababu kanisa ni zuri. Na mimi nataka tuanze kusalia humo hata kabla ikishaezeka tu, vingine tutakuwa tunafanya pole pole, lakini tunasalia wapi? Humo. Sasa mimi jamani niwashukuru kweli. Nawashukuru sana kwa kutuona, kwa kusikia kilio chetu na kwa kuja kutusaidia. Asanteni sana.
Mmekuja katika kijiji cha Usoha Muungano na katika kata ya Maendeleo, mahala sahihi, mahala ambapo wapo wananchi wenye uwezo wa hali ya chini, wananchi ambao zao hili linaweza kuwakomboa. Toka zao la pareto limekuja katika nchi hii, katika maeneo haya, wananchi hawa, hakuna mwananchi sasa ambaye anavamiwa na njaa. Hakuna. Hakuna. Kwa hiyo ndugu zetu wa PCT, sisi tunaahidi kutoa ushirikiano wa hali na mali kwenu katika kuzalisha zao hili la pareto, na tutahakikisha kwamba tutakuwa pete na kidole na ninyi kuhakikisha kwamba sisi mnatupa mbegu, na mbegu sasa tumepewa, tutazalisha kwa wingi kuhakikisha kampuni inapata pareto nyingi sana kipindi cha mavuno.
Kwa majina anaitwa Peter Moshota Stembela, ndio mwenyekiti wa kijiji cha Usoha Muungano hiki hapa ambapo tupo. Niwashukuru sana ndugu zetu PCT kwa kuunga mkono kanisa letu hili. Niwashukuru sana sana. Na taongea neno moja la changamoto, pamoja na kwamba tumesaidiwa kwa upande wa kigango kanisa, na kilimo bila afya hakiendi. Tunaomba, tuna ujenzi pale zahanati, Unajua mtu anaweza akaumia kumpeleka ni mbali. Naomba pamoja hiyo mtuunge mkono PCT hata kwa chochote.
Naitwa Sofia Aroni kutoka kigango cha Usawa Muungano na ni mwanakijiji wa Usawa Muungano. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya msaada huu mkubwa ambao PTC imetuzawadia. Ni jambo kubwa sana ambalo mmetufanyia wa PTC. Hatukutegemea kabisa kuwa tutapata msaada kama huu. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki sana.
Jina langu naitwa Vincent Mwalingo Mwajanga. Natoa shukrani zangu za dhati kwa ajili ya huu msaada ambao PCT wametuona kwamba tu wahitaji, na mimi naamini kwamba tutatoa ushirikiano mzuri, tutalima kwa ubora zaidi, sio ile tuliyoizoea mara ya kwanza. Tutaboresha kilimo, pia tutapata pareto iliyo bora.